Wana mama, hata mkituona videvu vimegeuka rangi kuwa nyeupe, mbele ya mama hatukui. Niwaambieni wazi kabisa.
Kabisa kabisa.
Na uzuri, sijui niseme mbaya, mtoto wa kiume wa kwanza kwa mama yake, habari inakuwa nzito zaidi. Yaani yote nasisitiza umuhimu wa mama. Na mgeni rasmi, mimi niende kwenye maandiko tu. Naona tu kila tukiwasimamisha wanawake waseme, naona kama wanasinzia, hawajiamini. Maandiko yalishasema Mungu wakati anaumba Adam na Hawa alitoa maagizo, vitabu vimesema kabisa. Anaambiwa mwanaume, mnisikilize sasa hapa. Nyinyi mnakaa kimya, mnajidharau, mnajishusha, lakini sivyo mlivyo.
Huku inaonyesha tarehe 8 na
Sivyo mlivyo. Maandiko yanamwambia mwanaume, nenda uishi na mwanamke huyu kwa akili.
Hii imeandikwa tarehe 8, ninayo mpaka sasa hivi. Imeandikwa tarehe 8, ninayo mpaka sasa hivi.
Nenda wewe mwanaume uishi na mwanamke huyu kwa akili.
Wewe geuka wewe uone.
Sasa tuulize, kuna sehemu yoyote ya maandiko, masista wapa, ma reverend sisters ya here, waniambie katika maandiko hayo mwanamke alishawahi kuambiwa kwamba wewe mwanamke ishi na mwanaume huyu kwa akili?
Ameenda Nyamongo.
Mnajua maana yake ni nini?
Mwambie.
Kama mwanaume anaambiwa uishi na mwanamke kwa akili, nani mwenye akili?
Mwanamke,
Sasa mna hofu ya nini sasa?
mwanamke kabisa.
Hofu ya nini sasa? Mgeni rasmi, nitaka niwaonyeshe kwamba hata maandiko yanasema
Ni kweli kabisa.
mwenye akili pale ni mwanamke.
Mama oye!
Oye!
Asanteni ndugu mgeni rasmi, viongozi mbalimbali, nashukuru sana kupata fursa hii niweze kuongea mawili kwa wamama. Wamama, leo ni siku yetu. Nilidhani tungekuwa tumejaa hapa uwanjani mpaka wababa washangae, lakini hata hivyo tuendelee kujipa moyo. Wamama oye!
Oye!
Wamama, nimepita maeneo mbalimbali kuongea na nyinyi, lakini mimi kanuni yangu kila ninapokutana mkusanyiko wa mama naendelea kuongea na nyinyi kuhusiana na swala zima la unyanyasaji wa kijinsia. Sisi kama wamama linatuhusu moja kwa moja. Kwa hiyo wamama, kupitia siku ya leo, ninawaomba sana wamama, pindi mnapoona makosa hayo yakitendeka mbele yenu, basi mfike kituo cha polisi kwa ajili ya hatua zaidi. Wamama oye! Kuna haki zote kama wanaume. Kuna sheria mbalimbali ambazo zinaendelea kutulinda. Kuna sheria ya ndoa ambayo kwa eneo letu ndio linatupa shida, wengi bado hatujaijua. Kwa hiyo wamama, mimi nizidi kuwapa wito, yoyote mwenye shida lolote linalohusu unyanyasaji wa kijinsia, na wakaribisha ofisini kwangu kwa ajili ya kupata msaada.
Mkopo lazima awe na shughuli ya kufanya inayoonekana na inayopimika, kama vile pale wale wamama wa Katoliki wale wana shughuli ambayo inaonekana na inapimika. Kwa hiyo kwa maana nyingine wana sifa, na vile vile watu wa bakery na wenyewe wana sifa. Tutawatembelea ili tuweze kuwapa maelekezo mengine zaidi kwa ajili ya kupata hiyo fursa. Lakini kundi la tatu ni kundi la watu wenye ulemavu. Kundi la watu wenye ulemavu wenyewe wanaanzia watu wawili, lakini wakati mwingine watu watatu hata kwa mmoja, tukiangalia na nature ya shughuli anayoifanya. Lakini tunasema wasizidi watano, wasizidi watano. Hawa wanaweza kukaa kwenye kundi, lakini wakawa wanafanya shughuli tofauti tofauti. Sisi tutaunganisha kama ni kikundi kimoja. Na kwa bahati nzuri mkopo wetu sisi tunasema ni mkopo wenye masharti nafuu, kwa maana kwamba hauna riba hata kidogo. Tuikopesha milioni 5 ndani ya miezi 12 ama mwaka mmoja, unatakiwa uwe umeshamaliza kurejesha milioni 5 ile ile.
Hatuna nyongeza ya aina yoyote. Kwa hiyo wanawake Shime ni wasisitize sana, nafasi ya kukopesheka ipo, fedha zipo, halmashauri tunakusanya fedha nyingi sana. Karibuni sana muweze kukopa ili mjikwamue.
Nitoe ushauri, usikope kama una malengo ya mkopo. Kopa kama una malengo ya mikopo, lakini mkurugenzi sikufanye usikopeshe. Wanawake tunatakiwa tukope zile asilimia ambazo Mama Samia ametupa. Kopa mkopo ambao hauna riba, tuachane na hii mikopo yenye riba kubwa, tukope kwa mkurugenzi. Nenda kama una viwango vizuri, kikundi chako kimejitosheleza, mkurugenzi hawezi kunyima mkopo.
Ya wanawake duniani. Wanawake oye! Samia safi!
Samia juu.
Dr. Samia oye!
Oye!
Huyo ni mwanamke shujaa Afrika, na ninataka kuambia kwamba anatambulika kimataifa na hasa East Africa. Hata vyuo vikuu wamesema ni mama wa mfano, ni mama hodari, ni mama shupavu, ni mama anayeangalia watoto wake, lakini ni mama anayelitambua taifa lake katika swala zima la maendeleo ndani ya Tanzania. Samia oye!
Oye!
Ndugu zangu wajasiriamali walioko mbele yetu, kilichonifurahisha zaidi ni wabunifu. Hawajawezeshwa, lakini waliposikia kuna siku ya mwanamke wamejigharamikia kutoka Rorya, wamejigharamikia kutoka Shirati, wamejigharamikia kutoka maeneo mbalimbali, na wengine hata toka jana walikuwepo hapa, ili mradi waonyeshe kwamba sisi wanawake siku hizi tunaweza na tunasimamia familia, ukizingatia familia ni baba, mama na watoto, na sisi ndio vinara ndani ya familia. Kwa hiyo mimi nipende kuwapongeza sana wajasiriamali, nimewapenda, ninyi ni wabunifu, lakini bado mnatakiwa kuendelea kujiunga kwenye vikundi ili halmashauri iweze kutoa fedha ambazo zimetolewa na Mama Samia, tena fedha zisizo na riba, ili muweze kwenda mbele mbele na mbele zaidi, mkihakikisha familia zetu zinazidi kustawi na kuimarika ndani ya taifa letu. Ndugu wananchi, maadhimisho haya hutoa fursa kitaifa, kimkoa, kiwilaya na wadau wengine kupima mafanikio walioyafanya, hasa kuzingatia swala zima la mwanamke na kuangalia changamoto katika swala zima la ukatili wa kijinsia ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu, ndani ya taifa letu. Ni wapi tulikuwa na sasa tuko wapi, lakini ni nini kifanyike na changamoto zipi ambazo zinaendelea kuwepo, ili tuweze kuhamasisha hizi taasisi zisizokuwa za kiserikali, wadau wanaomwangalia mwanamke kwa ukaribu kupata haki zake za msingi, lakini kwa kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na hizi mila zingine ambazo zimepitwa na wakati basi ziweze kuisha kabisa na mwanamke aweze kupata haki zake za msingi. Haki za msingi ni pamoja na kumiliki ardhi, ni pamoja na kuwa na sauti katika vyombo vya maamuzi, ni pamoja na kusimamia familia, lakini ni pamoja na kupata elimu sawa watoto wa kike bila kujali jinsia kwa usawa, ni pamoja na kuhakikisha katika nyanja zote mwanamke yupo. Na ndiyo maana katika vikao vingi vikubwa vya kimataifa hata huko Beijing walikaa na kuangalia mtizamo na nafasi ya mwanamke. Haya ni mapambano ya kuhakikisha 50% na kuendelea mwanamke anapata nafasi yake.